Kwa jina naitwa Mariam Kisangi, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Leo kwenye bajeti ya leo ya maji, mimi kama mbunge kwanza naipongeza sana serikali yetu kwa kuweka bajeti na kuangalia kwamba sasa iende ikaondoe changamoto za maji katika mkoa wa Dar es Salaam. Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumekuwa tukipata maji kutoka kwenye chanzo kikuu cha mto Ruvu, lakini pia kwenye chanzo ambacho tunakitarajia kwa siku za baadaye kiendelee kwa visima vile vya Kimbiji na Mpera vilivyopo katika wilaya ya Kigamboni. Lakini kwenye chanzo cha mto Ruvu kumekuwa na changamoto kubwa kwamba maji wakati wa masika tunapata maji katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini wakati wa kiangazi unakuta maji yale hayapo, yanakauka. Maji yanakauka kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya watu, lakini ongezeko kubwa la mifugo. Shughuli za kibinadamu zimeingilia kwenye bonde la mto Ruvu, hali ambayo inasababisha maji yakosekane. Sasa leo katika bajeti hii serikali imeeleza inakwenda kujenga historia ya kutaka kujenga bwawa la Kidunda. Bwawa hili la Kidunda ndio itakuwa suluhisho la upatikanaji wa maji ya uhakika katika mkoa wa Dar es Salaam, hasa katika wilaya za Ubungo, Kinondoni, Ilala, maeneo ya Segerea yote, jimbo la Segerea, jimbo la Ukonga. Hawa wote wanapata maji kutoka kwenye chanzo cha mto Ruvu. Sasa serikali, nilikuwa naiomba serikali wasiishie kwenye upembuzi yakinifu, watengeneze historia kwa kufanya maamuzi magumu sasa ya kuweza kujenga bwawa la Kidunda. Bwawa la Kidunda litahifadhi maji. Wakati wa kiangazi litafunguliwa maji yale kwenda kwenye mto Ruvu ili wananchi wa Dar es Salaam wapate maji kwa wakati wote. Nampongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais kwa kuweka hilo na kuamua maamuzi magumu kama hayo. Lakini pia kama haitoshi, kwenye fedha za Uviko zimetengwa takribani bilioni 100 na katika kununua mitambo ya kuchimbia visima katika mikoa yote 26 ya Tanzania. Ni jambo jema na sisi tuna imani kwenye mkoa wa Dar es Salaam tutapata huo mtambo mmoja. Tutaangalia zile sehemu za pembezoni kama kule Mabwepande, Msigani, kule huko sehemu za Chanika Chanika, huko kote tutaangalia maeneo ambayo yatafikiwa na maji yale ya visima vya Mpera na haya ya Ruvu, lakini maeneo ambayo hayatafikiwa na vyanzo hivi vikubwa vya maji, basi wenyewe waende wakachimbiwe visima waweze kuondokana changamoto ya ukosefu wa maji.
Na Mheshimiwa, ukiwa kama ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, labda nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na ujio wa Mwenge katika mkoa wenu wa Dar es Salaam?
Kwa kweli mimi nimefurahia ujio wa Mwenge, na Mwenge wakati wote wa sasa unatuletea matumaini. Kama tunavyosema Mwenge unaleta matumaini, lakini pia unaangalia maovu pale yanapotendeka na kuyaweka wazi. Kwa hiyo mimi nazipongeza mbio za Mwenge na nampongeza sana kiongozi wa Mwenge, waendelee hivyo, wakague miradi yetu, waisimamie serikali kuhakikisha kwamba fedha za serikali zinazokwenda kwenye miradi tofauti tofauti zinatumika vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Lujua Moni. Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu ya maji. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumpa hongera sana kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutatua mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali za wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais, tumeona juzi imekuja changamoto ya mafuta. Mheshimiwa Rais amewajibu wananchi wake kwa kuweka ruzuku ya bilioni 100 ili kuwapunguzia kasi ya bei ya mafuta, wananchi wa Tanzania waweze kupata huduma hiyo kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, hiyo sio jambo dogo. Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi kubwa sana, anahangaika huku na huku kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata huduma zote muhimu kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, baada ya hapo naomba sasa nirudi kwenye wizara yetu ya maji.
Nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Maji, Naibu Waziri pamoja na Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuhakikisha wanakwenda kumtua mama ndoo kichwani na kuhakikisha sasa wananchi wa Tanzania wanakwenda kupata maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, nikipongeze Chama cha Mapinduzi pia katika ilani yake ya CCM sura ya kwanza kipengele cha kwanza ukurasa wa 3, ilani inasema serikali itaongeza idadi ya wananchi wanaopata huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama vijijini kutoka asilimia 47 mpaka kufikia zaidi ya asilimia 70 katika kipindi hiki kinachokuja. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo kubwa. Ninapoanza kutaka kuzungumza katika wizara hii ya maji, ninaona jinsi gani mipango ya bajeti inavyokwenda sasa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakipongeza Chama chetu cha Mapinduzi kwa kuisimamia vizuri serikali, na hata katika bajeti hii sasa tunakwenda kufanya hiyo kazi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti hii nitazungumzia masuala ya ujenzi wa bwawa la Kidunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam unategemea kupata maji safi na salama katika chanzo kikuu cha bonde la Ruvu. Lakini Mheshimiwa Spika, katika kipindi hapa nyuma tumeona ilitokea ukame, mkoa wa Dar es Salaam tukawa tunapata maji kwa mgao. Lakini katika bajeti hii inaelekeza sasa inakwenda kutengeneza bwawa la Kidunda. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuamua hilo, na niombe ili bwawa la Kidunda sasa litengenezeke. Ndio mwarobaini pekee wa upatikanaji maji full time katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemuona Mheshimiwa Waziri wakati ule wa ukame alikuwa anaingia kwenye mabonde, anaingia huku na huku, tunaumia. Mheshimiwa Waziri, utaliwa na mamba, suluhisho ni bonde, ni kujenga bwawa la Kidunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema bwawa la Kidunda? Mkoa wa Dar es Salaam wenye watu takribani kwa mujibu wa sensa 2012 milioni 5,465,420 wanategemea maji kwa asilimia kubwa kutoka kwenye mto Ruvu. Lakini wilaya ya Ilala ina takribani watu milioni 1,534,489, hao wanategemea maji kutoka mto Ruvu. Wilaya ya Kinondoni yenye takribani watu milioni 1,164,174 inategemea maji kutoka huko kwenye ile bonde la Ruvu. Ubungo yenye takribani watu milioni 158,597 wanategemea kupata maji huko ya mto Ruvu. Lakini pia Temeke nayo yenye watu takribani milioni 1,510,000 na wanategemea kupata maji kutoka mto Ruvu. Lakini kama haitoshi, kupitia DAWASA hiyo hiyo Kibaha mjini na vijijini, Chalinze yenye watu takribani watu 233,000 wanategemea kupata maji kutoka chanzo cha Ruvu. Kwa hivi niombe Kisarawe, Bagamoyo, hao wote kupitia DAWASA tunategemea maji ya mto Ruvu. Suluhisho la tatizo la maji, maji yapatikane saa zote, iendane na idadi ya watu. Mheshimiwa Spika, Dar es Salaam chanzo cha Ruvu kimeanza toka sasa, toka uhuru. Sasa ni karibu miaka 60 akijapatikana chanzo mbadala zaidi ya visima vya Kimbiji na Mpera. Lakini mradi huu bado haujakamilika. Sasa serikali iende ikaandike historia mpya kwa kuweka hifadhi ya maji katika bonde la mto Kidunda. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema hivyo? Kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kumekuwa na mafuriko mengi yanatokea. Maji mengi yanapotea kwa mpito, yanatoka kwenye mto Ruvu yanaingia baharini. Lakini baada ya hizo mvua kupita, ukame unarudi. Suluhisho lake ni maji ya Kidunda. Lakini maji haya hayataisaidia mkoa wa Dar es Salaam, yatasaidia mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro. Hilo bwawa la Kidunda litasaidia katika mkoa wote wa Morogoro katika kuchachua uchumi, uvuvi na kilimo. Lakini na sisi wa Dar es Salaam Tunapata maji ya uhakika. Mheshimiwa Spika, mji wa Dar es Salaam unakuwa kwa kasi. Enzi hizo inawekwa hiki chanzo cha Ruvu kuwa chanzo pekee, ile Kariakoo haikuwa hivyo. Leo Kariakoo magorofa yote yale yanatumia maji yanayotoka mto Ruvu. Sasa niombe serikali, hili bwawa la Kidunda, tena nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuliweka katika mpango hili bwawa. Tumekuwa muda mrefu linaingia, toka mimi nimeingia hapa bungeni, linaingizwa kwenye bajeti, linatoka, linaingizwa, linatoka.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Hivi lini litatekelezwa? Sasa nimuombe Mheshimiwa wangu Rais atengeneze historia mpya katika Tanzania kwa kuamua sasa kulijenga hili bwawa la Kidunda.
Mheshimiwa Mariam Kisangi. Mheshimiwa Mariam Kisangi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kalogeris.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mchangiaji, ni ukweli usiofichika. Suluhisho la Dar es Salaam ni bwawa la Kidunda ambalo linajengwa katika wilaya ya Morogoro vijijini, jimbo la Morogoro Kusini ambapo mimi natoka. Na sisi wana Morogoro Kusini tumejipanga kuhakikisha kwamba vikwazo vyote ambavyo vitakwamisha ujenzi wa bwawa hili vitaondoka. Jumatatu nitakuwa na mkurugenzi wa DAWASA kule kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo naipokea kwa mikono miwili na naomba sana na mimi wizara ilisimamie hilo tuweze kupata maji wote, mikoa yote hiyo inaemeke. Mheshimiwa Spika, sasa nije kwenye mchango wangu wa pili kuhusu chanzo cha maji cha visima vya Kimbiji na Mpera. Niipongeze sana serikali. Mradi huu umekuwa ukisuasua kwa muda mrefu, angalau sasa umeanza kuleta matumaini. Tunaona kwamba katika kata kama za Mji Mwema, Kibada kumeanza mpango wa kusambaza mabomba, lakini changamoto kubwa ambayo wasiwasi umewaingia wananchi wa maeneo hayo ni kuangalia jinsi ya gharama za maji. Kama ulivyoongea Mheshimiwa Waziri, tunakuomba kama ulivyosema kitu chema kinaigwa. Hebu tuendane na vile wanavyofanya wenzetu wa umeme vijijini. Tuangalie mipango mahususi ambayo itamwezesha mwananchi kuwekewa maji na walau kulipa kwa kiasi kidogo aendelee kufanya matumizi. Ninasema hivyo kwa sababu watu wameanza kuogopa hata kukwepa kuletewa hayo maji. Lakini pia niombe sasa huu mradi wa visima vya Kimbiji na Mpera sasa uwawezeshe wananchi angalau wa wilaya ya Kigamboni wote waweze kupata maji safi na salama. Maji haya yaende kwenye kata yenyewe ya Kisarawe tu, yaende mpaka Mwasonga, yaende Tundu Songani, yaende Pemba Mnazi, yaende Kimbiji, lakini pia maji hayo ya Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na kuipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa utendaji wake mahiri.
Muda wako umeisha Mheshimiwa Mariam.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana.